Simba akamuona antelope, akamrukia papu, akamkata masikio. Jamaa akatoka mbio swi, sema we, huko ni kubaya, nimeambiwa naletewa kupewa ufalme, kumbe ni kifo. Fox kamfuata mbwa mwitu akamwambia, jamani, wewe unadili unapanga hapa katikati hapo, unataka waniue? Asema a, wewe kuwa na akili jamani. Sasa utavaaje ile crown kama uko na masikio marefu kama hiyo? Sema kweli inaingia akilini, twende. Akamrudisha tena kwa simu kwa lion. Lion alipomwona mara ya pili kamrukia pa, akamng'ata mkia wake. Antelope kachomoka mbio mara ya pili. Akasikia uchungu sana, ana hasira kwa huyu mbwa mwitu, amwambia bwana, wewe vita, kuna kitu unanipangia. Amwambia angalieni kwa mazingira na kwa busara. How will you sit on the throne ukiwa na mkia? Hautaweza kukaa vizuri. Amekutoa mkia wako ndio uweze kukaa kwa kiti cha ufalme vizuri. Sema kweli, ina maana kweli kuna akilini inaingiana hii. Twende. Wakarudi. Waliporudi, mbwa mwitu akasimama kando, antelope akakaribia na huyu lion, lion akamkula, akamuuma hapa shingo, akamuua. Sasa akamwamrisha, akamwamuru huyu fox aende akamtoe ngozi, atoe ubongo, atoe kichwa, atoe nini, maini, mapafu, kila kitu amuletee. So the fox was very smart in his or her behavior and how to behave toward this lion here, so that anaweza survive in the jungle. Akaenda akamkata ngozi, akaitoa vizuri, akatoa hiyo, kisha akakula ubongo, akarejesha, akamletea, hii ndio ngozi, maini ndio hii hapa, hii ndio hii hapa, kuna mapafu hapa, nyama yote ndio hii hapa. Haya, lion nikaangalia vizuri, kuangalia haoni ubongo, akakasirika, akamwambia usinibebe wewe, ubongo iko wapi? Akamwambia na wewe tumieni akili. Huyu jamaa angekuwa na akili kweli, unafikiri ungemng'ata mara tatu arudi hapa? Kwa hivyo huyu jamaa alikuwa mjinga sana, hana akili, ndio maana akarudi hapo akapata chakula wewe. Sema kweli ni akili ina. Ah, jamaa kuwa na akili. Kweli nimemuuma masikio, nikamuuma mkia, akarudi mpaka nikamuua. Hawezi rudi mara nyingine. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, fabima rahmati min Allahi linnasi linat lahum. Rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo miongoni mwa watu wenye wako gentle. Angalieni how the fox survived in the jungle. Ilitumia akili ya kiasi cha juu sana. Kwa hivyo katika hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, innama bu'itha liyutamima makarim al-akhlaq.